Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.
KIKAANGONI na Khairiyya TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Khairiyya Online TV popote ulipo Tanzania, tunakukaribisha kushiriki nasi katika kipindi chetu maalum ambacho kwamba kimeandaliwa na Khairiyya Media kilichobeba jina la KIKAANGONI, kwa maana ya kwamba ni sehemu inayoweza kuleta majibu kutokana na maswali mengi ambayo watu wanajiuliza kutokana na masala yetu ya kidini, lakini vile vile masuala ambayo kwamba yanawatatiza watu. Na sisi Khairiyya Media tumeandaa kipindi hichi kwa lengo mahsus, mojawapo ni kufanya umma uweze kuwa kitu kimoja, lakini watu waweze kuyaelewa na kuyafanyia kazi yale ambayo kwamba yamezungumzwa katika mimbari, katika hutuba za Ijumaa, katika mikusanyiko mbalimbali kama vile makongamano na maulidi. Wallahi alhamdu, leo mbele yetu tuko naye naibu mudir wa taasisi ya Mawa Islam Sheikh Seif Abubakar ambaye amekiri kuja kuungana nasi kuyajibu tu baadhi ya maswali ya watazamaji yaliyoibuka kupitia mada ambayo kwamba ilipata kutolewa na moja katika wanawazuoni wakubwa na wanawazuoni ambao kwamba wanafahamika Tanzania, Ustadh Shabani Pembe, wakati ikiwa anaelezea mada iliyokuwa inagusa juu ya kufanyiana wema, kukumbuka na kufanyiana wema ambao kwamba watu waliwahi kutendeana kabla. Kwa hiyo naibu mudir anakuja kujibu maswali ambayo kwamba yalipatikana kupitia mjadala huo, na lengo ni kuweza kuwafanya watu waelewe ni kitu gani ambacho kwamba tunakizungumzia. Nikumbushe kwamba nyuma ya kamera yuko Abubakar Athmani Tandiko, lakini vile vile kwa wale ambao kwamba bado hamja subscribe channel yetu, basi tunaomba mfanye hivyo, na kubwa zaidi tunaomba tuwaambie kwamba kipindi chetu bado hakijadhaminiwa. Kwa hiyo Allah akijalia yoyote ambaye kwamba anatuhitaji, basi sisi tupo na tunapatikana.
KIKAANGONI na Khairiyya TV.
Nipo naibu mudiri hapa, naomba nimkaribishe aweze kuingia katika kipindi chetu na moja kwa moja tuweze kuelekea katika swala zima la lile ambalo kwamba limetuleta. Naibu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Awali ya yote, watazamaji wanatamani kuijua afya yako kwa sasa iko vipi?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea vizuri, ila tunahitaji dua za Waislamu ili kuweza kuendelea vizuri na afya na kusimamia majukumu ya taasisi yetu na Waislamu kwa pamoja.
Naam, naibu mudhiri, nafikiri matangazo ya Khairiyya Media kupitia kipindi chetu kipya hichi uliweza kuyapata vizuri na maswali yaliyoibuka kupitia mada ya Ustadh Shabani, na wewe pia ni moja katika watu ambao kwamba ulifanikiwa kuisikia. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba moja kwa moja bila kupoteza muda tuweze kuwajibu maswali wale ambao walikuwa nayo kuhusiana na jambo lile. Kwanza tukuulize, je, na wewe ulipata bahati ya kuisikia mada hii?
Ndiyo, mimi nilipata bahati ya kusikia mada hii kwa sababu nilikuwa ni mmoja waliohudhuria katika hadhara yetu ya Maulidi ya Mwakizaro, ambayo ni hadhara muhimu kwa sababu ilianzishwa na kuasisiwa na muasisi wetu Al-Allama Sheikh Shaban Muhammad Hariri.
Naibu, bila kupoteza muda, moja katika maswali yaliyokuwepo pale katika mada, wakati mzungumzaji anajaribu kuchambua yale ambayo kwamba Mungu alikuwa amemjalia, alituelezea umuhimu wa maulidi ya Mwakizaro kiasi ambacho kwamba huenda mtu akaikosa Ngamiani akawa hajakosa faida, akawa amepata faida lakini si kubwa kama akishiriki shughuli ya Mwakizaro. Hili kwanza kabisa tukifungua kipindi, unalizungumziaje hili la Mwakizaro pamoja na Maawa Ngamiani, na hasa ukilinganisha Sheikh Shaban Muhammad Hariri yeye peke yake ndiye muasisi wa maeneo yote haya?
Kwa suala la Kuwa Mwakizaro na Ngamiani wapi kwenye utukufu, wapi kwenye baraka. Ili mimi naweza kusema kila sehemu, kwanza kabla Mwakizaro kufikiwa na Sheikh Shabani na Ngamiani kabla ya kufikiwa na Sheikh Shabani, huwa Mwenyezi Mungu yeye ameweka kila sehemu zina baraka zake. Lakini tukija kuzungumzia Mwakizaro na Sheikh Shabani na kuzungumzia Ngamiani na Sheikh Shabani, sisi tunaweza kusema sehemu zote hizi zina baraka, kama ilivyokuwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ilitukuka kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Madina ilitukuka kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi vile vile kwa kuwa Sheikh Shabani alikuja akafikia Mwakizaro na akaasisi madrasa ya Ma'wa al-Islam pale, basi huenda Mwenyezi Mungu akawa ameacha baraka zake, lakini pia harakati zile akazihamisha pale Mwakizaro akazileta katika sehemu ya Chuda ambapo ni Ma'wa al-Islam sasa hivi ndio kituo pale, na pale mwili wake ndio umezikwa pale. Maana yake pia kwa husnu dhanni tunasema kwamba na pale pia patakuwa pana baraka nyingi alizoziacha kiongozi wetu Al-Allama Sheikh Shaaban Muhammad Hariri.
Swali lingine ambalo limewatatiza watu, wanasema Sheikh Shabani ametuacha na swali, Ustaz Shabani Pembe ametuacha na swali kwamba ikiwa leo Sheikh Shabani anarejea katika uhai, nafikiri hii ni kusadikika tu ikatokea, mfano ataikuta Maawa ipo katika hali gani? Nafikiri hili ni swali ambalo watu wengi walitamani kujua kwamba je, kweli mpaka muda huu Maawa ipo katika hali gani? Je, itamridhisha Sheikh Shaban? Itamhudhunisha Sheikh Shaban? Na nyinyi nafikiri kwa nafasi moja ama nyingine mna mchango mkubwa na Maawa, kwa hiyo mnaweza kujua Maawa ipo katika hali gani. Kwa watazamaji wanatamani kujua Sheikh ataikuta Maawa katika hali gani.
Kuweza kujibu kwamba Sheikh Shabani lau anafufuliwa ataikuta Maawa katika hali ambayo itamfurahisha au ataikuta Maawa katika hali ambayo itamhudhunisha. Wallahu aalam, Mwenyezi Mungu anajua kwamba Sheikh Shabani huenda kama atafufuliwa, ambacho ni kitu muhali, lakini tunachukua tu mfano kama atafufuliwa, je, atakuja iona vipi? Mimi nitajibu hili kwa kupitia maisha ya Sheikh Shaban. Maisha ya Sheikh Shaban, yeye alijikita sana kwenye uchamungu na kutaka taaluma iendelee. Kwa hiyo mimi naweza kusema Sheikh Shaban yeye atakuja furahi sana atakapokuja akaikuta Maawa sasa hivi ilivyo. Lakini mtu anaweza akawa anazungumza, lakini akawa anaizungumza Maawa kidunia. Ukiizungumza Maawa kidunia, basi wewe utaiona Maawa haifanyi kitu, lakini ukiizungumza Maawa kiuchamungu na kiinsaf, utaona kwamba mabwana wakubwa akiwemo Sheikh Muhammad Hariri, akiwemo Sheikh Shaban, akiwemo Sheikh Salim bin Zubair, akiwemo na Sheikh Zaidun, akiwemo na Sheikh Salim Qasim, basi utaona kwamba watu hao walifanya kazi kubwa, kwa sababu Sheikh Shabani anaondoka Maawa ina matawi 17. Sasa ikiwa Maawa ina matawi 17, mzee anaondoka, mpaka sasa hivi Maawa ina matawi karibuni 130. Sasa 130 ukitoa 17 utaona kazi gani ilifanyika baada ya Sheikh Shabani kuondoka. Na hii yote lazima najibu kwamba Sheikh Shabani atafurahi kwa sababu haya matawi yote 130 Ambayo tukijumlisha na yake aliyoyaacha ndio yayo matawi 130 na zaidi inawezekana. Yote haya yanafanya kazi, lakini thawabu zinamwendea yeye. Kwa hiyo hawezi kuja akawa amewaacha watu wanachuma thawabu, alafu thawabu zile zinamfikia yeye, na tunaamini zinamsaidia kwa nususi nyingi zinazoonyesha, basi hawezi akaja akawa mwenye kuhuzunika. Lakini ukitizama kidunia, watu wanaotizama kidunia kwamba tutakuwa tuwe na magari, tunatakiwa tuwe na maji manini, hiyo utaiona mawa
Majengo mengi. Sawa sawa.
Kikaangoni na Khairiyya TV.
Huenda Sheikh Shabani amelala na njaa, huenda katika kipindi anafundisha amelala na njaa Sheikh Shabani, lakini pia huenda familia yake ilikuwa ikiupitia wakati mgumu, kwa sababu yeye alikuwa akifanya kazi ya kufundisha. Leo hii tumeshafikia kiwango, tuna wanawazuoni lakini pia wenye pesa na wenye mali mbalimbali ambazo kwamba wanaweza kurudi kuisaidia familia na kulipiza kwa yale. Hivi hili unaweza kulizungumzia kwa sura gani?
Sheikh Shaban yeye alikuwa ni mtu ambaye alitegemea watu. Katika watu ambao aliwategemea akiwemo kaka yake Mzee Harir bin Muhammad Harir, ambaye mzee huyu alifanya kazi kubwa sana ya kumsimamia Sheikh Shabani kwenye kusoma. Kwa hiyo Sheikh Shabani alikuwa hana kitu, akenda akasoma katika hali ngumu ya kuchangiwa na ndugu zake mpaka akarudi. Alivyorudi vile vile Sheikh Shabani hakuwa na uwezo wa kifedha, ikabidi kuanzisha harakati, na hizi harakati hakuzianzisha labda kwa kutoa pesa yake mfukoni, ila harakati za kuianzisha taasisi aliianzisha kwa kukaa na wenzake. Niliwahi kusoma pia kitabu fulani cha Sheikh Muhammad Hariri ambao alikianzisha, alikiandika. Kwa hiyo kile kitabu kilionyesha harakati Sheikh Shabani alivyorudi, jinsi alivyokusanya watu, akakaa nao vikao. Kwa hiyo kuna picha ilizungumzwa kuonyesha kama Sheikh Shabani alijinyima, yani kama tafsiri kwamba Sheikh Shabani alijinyima watoto wake kule la njaa kwa ajili ya taasisi hii. Lazima tuiweke vizuri. Sheikh Shabani alikuja yeye hana kitu, si kwamba alikuja na mapesa mengi akayatumia kwenye maawa, alafu akawa watoto wake wanapata shida kwa sababu ya maawa. Ila alikuja, ni kweli alikuwa ni maskini shekhe wetu, lakini aliminyana na kuweza kuwatembelea Waislamu na kukusanya sadaka zao na kuweza kuendeleza taasisi yetu ambayo tulikuwa taasisi ambayo tuko nayo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni juhudi za Sheikh Shabani, yeye alikuja na fikra hizo, lakini aliwakusanya Waislamu. Baada ya kuwakusanya wakatoa pesa zao. Ndio maana hata ile taasisi Sheikh Shabani akaifanya taasisi ya Waislamu, kwa sababu haikuwa na jina lake, isipokuwa aliandika hii ni Mawa Islam Association.
Haya, tuingie moja kwa moja deeply kwenye mada ambapo nafikiri mada ilikuwa ikisema wala tansau lfadla bainakum, na wala msisahau kufanyiana wema kati yenu. Hii ni mada ambayo ilielezewa na ndio yote maswali haya yakapatikana hapo. Sasa ili kuepusha maswali yasiwe mengi, aidha kwa waliouliza na wanaotaka kuuliza na ambao hawajauliza lakini bado wanasintofahamu, hebu jaribu kuchambulia kwamba hii wala tansau lfadla bainakum kwa mujibu wa Sheikh Shaban na Maawa inatakiwa iwe vipi hapa, lakini nafikiri kwa mujibu wa tafsiri sahihi za wanawazuoni na makubaliano yao na tafsiri hasa ambayo inaweza kuja kutusaidia hapa, na hadithi ambayo aliizungumza kuhusiana na namna ambavyo Mtume Muhammad aliweza kutuachia Qur'ani, lakini na watu wake wa nyumba yake, hii nayo imekaa vipi? Nafikiri hii ikieleweka inaweza ikaepusha maswali mengi ambayo watu wanayo katika vichwa vyao.
Naam. Sasa hapa kwenye wala tansau lfadla bainakum, hii ni aya Na kama ni aya, kuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa tuvitizame. Na aya hii ukitizama katika siyaqul kalam, hii aya ilikuwa inazungumzia mahusiano ya ndoa, kwamba inapokuwa kuna mke na mume wamekaa katika maisha ya ndoa, alafu wakafanyiana wema. Baada ya kuwa kufanyiana wema, ikaja ikatokea wakaja wakaachana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatuambia basi msisahau fadhila ambayo mmetendeana kwa sababu tu ya talaka. Maana yake mkikutana mtasalimiana, labda mke akaja akakwambia bwana, bwana nisaidie 10,000, ukasema wewe nimeshakuacha bwana. Hii ndio ilikuwa ina maana. Lakini kuna kitu katika sheria kinaitwa istinbat. Sheikh Shabani hapa yeye alitoa istinbat, ustadhi huyu ambaye alitoa mada hii, lakini istinbati yake kidogo inakuwa kama tofauti na hapa, kwa sababu hapa inaonyesha watu waliotendeana wema, haikutizama sehemu moja, watu waliotendeana wema. Kwanza, kitu cha kwanza tujiulize, hii khitab wala tansau alfadla, hii imekuja nahi kwamba Mungu anawakataza wale waliooana basi wasisahau zile fadhila walizotendeana, na fadhila hapa ni ihsan, hapa ina maana ya ihsan. Sasa kule kwenye aya tumefahamu kwamba khitabu inakwenda moja kwa moja kwa wale waliooana. Sasa Sheikh Shabani yeye yule alikuwa khitabu yake anamlenga nani ili kuweza kuwafanyia wema hao watoto wa Sheikh? Khitabu hapa kwanza ilikuwa inamlenga nani? Inamlenga Sheikh Muhammad Hariri kwa sababu ndiyo kiongozi, inamlenga mudiri kwa sababu ni kiongozi, inamlenga naibu shekhe ambaye ni kiongozi, inamlenga naibu mudiri ambaye ni kiongozi, au inalenga mawa nzima wema. Alafu wema upi? Upi wema upi? Kwa sababu wema mimi naamini kwa Sheikh Muhammad Hariri, Sheikh Salim Zubair, Sheikh Zaidun, Sheikh Salim Qasim na walimu jumla wa Mawa al-Islam wanatenda wema mkubwa sana. Na wema upi? Unaweza kuuliza wema upi? Ndio ule ule tunasema hapa kuna changamoto za kutizama wema wa kidunia na wema wa kiakhira.
KIKAANGONI na Khairiyya TV.
Wema wa kidunia, mtu labda atataka amuone mtoto wa Sheikh kapewa gari. Wema wa kidunia atataka mtu atakaone mtoto wa Sheikh labda amepewa amejengewa nyumba. Lakini wema ni wema wa ilmu. Hata ukitizama maisha ya Sheikh Shabani, watoto wake walikuwa akiwahimiza sana kwenda kwenye ilmu, mpaka alimchukua ustadhi wangu Sheikh Muhammad Shaban ambaye jina lake sana maarufu Kijogoo, alimpeleka Lamu yeye, lakini akamchukua ustadhi wangu Sheikh Muhammad Qasim, huyu alimchukua akampeleka Mamburui. Kwa hiyo akionyesha kabisa kwamba mimi ihsani yangu na wema kwangu nataka watu wasome, na wengine ambao wachukuliwa, kuna Muhammad Saidi ambaye maarufu Shiro, yule alichukuliwa kipindi cha Sheikh akapelekwa Kisauni. Kwa hiyo alikuwa anaonyesha kwamba mimi siko katika dunia, mimi nataka watu wasome ilmu ya dini. Kwa hiyo hata hili kina Sheikh Muhammad Hariri na swafu ya kina Sheikh Mudiri, wao wakasimamia kulipa wema kwa kuwafundisha watoto wa shekhe. Kwa hiyo watoto wa shekhe Walifundishwa na mashehe zetu na wengine pia na sisi tukawafundisha.
KIKAANGONI na Khairiyya TV.
Hii ni ihsani kubwa ambayo sisi tumelipa. Lakini hii aya ilivyosema wala tansaul fadla bainakum, hii yaonyesha kwamba si upande mmoja, si upande mmoja. Hii aya maana yake ni nini? Maana yake hii ni ile iliyosemwa wala taj'al sa'ata al-khusuma tahdim sanawati al-mawadda, kwamba usifanye saa moja tu ya uhasama ikavunja miaka mingi ya mawadda. Usifanye saa moja ya uhasama ukavunja miaka mingi ya upendo. Kwa hiyo maana yake hapa Mwenyezi Mungu ameweka sehemu mbili, ameweka sehemu mbili kwamba kwanza sisi pia tusisahau fadhila za wale walioachiwa ili jambo na Sheikh Shaaban, kwamba ikiwa tunaamrishwa kuwafanyia wema, kumfanyia wema Sheikh Shabani, labda kwa kuwafanyia kheri wa kizazi chake, ni jambo linakubalika, lakini kheri gani? Maanake kheri zinafanyika, ila ukitaka kwamba kheri fulani, hapo ndio itakuwa tatizo, kwa sababu hii ni ihsan. Ihsan kisheria hailazimishi kwamba lazima ufanye kitu fulani, bora iwe ihsan.
Bora iwe wema.
Mfano mimi naja kwako wewe Bwana Hassan, mimi nasema bwana, leo nimetaka leo nije nikupe pesa ununue pikipiki utembelee, lakini wewe unaniambia pikipiki bana mimi hainifai,
Mvua itanyeshea, jua litaniwakia,
mvua itanyeshea, jua itanipatia, mimi nataka gari. Hii itakuwa unakwenda makosa, kwa sababu hii ni ihsan. Ihsan haijalishi ni aina gani.
haijalishi ni aina gani ya ihsani, ila bora iwe ihsani.
Kwa hiyo kama tunavyodai tuwafanyie ihsani, tuwafanyie wema familia ya shehe, sawa, lakini pia aya inatuambia na pia tunatakiwa tukumbuke kuwafanyia wema wale walioachwa na Sheikh Shaaban. Ndiyo maana hii aya haikuweka upande mmoja, wala tansau alfadla bainakum,
Kati yenu huyu amfanyie huyu.
kati yenu huyu amfanyie huyu na huyu amfanyie huyu. Kwa hiyo tusisahau wema wa Sheikh Shaaban, na vile vile tusisahau wema wa Sheikh Salim Zuberi, tusisahau wema wa Sheikh Muhammad Hariri. Na sisi pia kuna haja ya kuona kwamba watu wamefanya kazi kubwa, nao pia tuwazungumzie kwa namna yao.
KIKAANGONI na Khairiyya TV.
Inaweza ikawa hapo naibu ukamfanyia wema Sheikh Salim Zuberi, ikawa Sheikh Shabani yuko radhi kuliko hata ungemfanyia yeye, kwa sababu ni baadhan ala baadh.
Sahihi. Ndio.
Yeye kashawapa wale na wale wakifanya wanafanya kwa niaba ya yule.
Kwa niaba yao. Alafu pia kwa sababu wao ndo wanalisimamia jambo lile, basi yeye anafurahi sana. Lakini pia umegusia ile hadithi aliyoileta Ustadhi Shaaban kuonyesha kwamba kwa hadithi ile amestadili kwamba watoto wa shekhe wafanyiwe wema. Akaleta hadithi, lakini hadithi yake ndani yake kwamba vitu vilivyo alivyoacha Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kitabu Allahi wa itrati. Sasa hii mimi naona si, kwa nini si, nilikuwa najiuliza kwa nini ameiweka hapa. Nilikuwa najiuliza kwa nini ameiweka hapa. Kwa sababu kitu gani ambacho kimejifanya mimi kimenifanya niulize hivi, nijiulize katika akili yangu. Kwa sababu hadithi hii kuna vitu viwili viko pamoja, kitabu Allahi wa itrati, vitu vilivyoachwa. Sasa kwa nini kitabu na familia ya Mtume, kizazi cha Mtume. Kwa nini vitu hivi viwe pamoja? Ukichunguza tu utaona kuna lengo. Ndio maana kitabu wa itrati. Na katika Uislamu kuna vitu vinne ambavyo tunatakiwa sisi vituongoze. Kwanza kitabu Allah, pili sunnatu Rasulillah, tatu al-ijma' wal qiyas. Kwa hiyo ndio makusudio ya Mtume kwamba katuachia sisi kitabu cha Mwenyezi Mungu na watu wa nyumbani kwake. Ndio maana hata ukitizama katika maneno, ukitizama katika kitabu Muwatta ya Imam Maliki, Imam Maliki aligusa hapa akasema, laqad khassa an-nabiy sallallahu alayhi wasallama al-itrata bidhikri, kwamba anasema Mtume alihusu kutaja hapa kitabu cha Mwenyezi Mungu alafu wa itrati. Kwa nini amesema wa itrati? Imam Maliki anatuambia kwa nini amehusisha itrati? Akasema liannahum akhbaru biahwali Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Asema hawa mpaka kusema hivyo ni kwa sababu wao wanajua hali za Mtume, kwamba tukitaka kujua Mtume aliishi vipi tukawaulize wao waliishi na nani, wanamjua vizuri.
Wanamjua vizuri.
Tumelisikia jambo Mtume alikuwa akifanya hivi, vipi hapa vipi. Ndio maana unaona katika maisha yake hata watu waliwafuata kina Mama Aisha, kanka Ibn Abbasi, lakini haikuwa maana kwamba Mtume alikuwa anahusia kwamba bana, nimewaacha watoto wangu na njaa, mwalishe.
Mwalishi. Okay.
Hii haikuwa na maana ya hadithi hii.
Hai. Sasa.
Kwa hiyo mimi niseme Ustadh Shaabani malengo yake yalikuwa mazuri, lakini hii hadithi hapa alipoiweka haikuwa sehemu yake, ilikuwa na malengo mengine. Wallahu.
Kwa hiyo hapo ukiangalia amesema kitabu Allah, kaacha kitabu cha Mwenyezi Mungu na hawa athira, na maana ya kwamba mfate Qur'an, ikiwatatiza ndeni kwa watu wangu, au wanaweza kuwa wana taaluma zaidi ya hilo mlilowashinda.
Ndio watu wangu, ndio ndio, kwa sababu wanajua maisha yangu.
Okay.
Ndo hata Mama Aisha radhiallahu anha alifatwa na watu, Mtume alikuwaje? Akasema kana khulquhu Qur'an, tabia yake ilikuwa ni Qur'an.
Qur'an.
Hii ndio makusudio, ndio alio
Kwa maana huenda watu wasingelijua hili kama maisha asingelibainisha, sababu yeye ndo alikuwa anaona na anajua.
asingelibainisha. Kwa hiyo wao ndio wanajua sana hali za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sasa
Kwa hiyo hadithi hii ilikuwa inatuhimiza tu kwamba tushikamane na vitu vile. Hata ukitizama katika
KIKAANGONI na Khairiyya TV.
mafuhumu hadithi hii, Mtume anasema mkishikamana na viwili hivi hamtopotea. Sasa je, hivi mimi niseme kwamba katika Uislamu nimsaidie nani mtoto wa Mtume alafu nisipotee kwa sababu namsaidia mtoto wa Mtume?
hilo tu linipeleke peponi.
Nisipotee, si kupeleka Mtume, nisipotee.
Sasa sasa
Kwani kupotea inatakiwa nipate mafunzo au kumsaidia mtu tu?
okay, sasa
Umeona, kumsaidia mtu nitapata thawabu. Je, itanisaidia kujua dini yangu?
kweli kweli,
Haiwezi kunisaidia kujua dini yangu. Ili kunisaidia kujua dini yangu lazima nihoji yule alikuwa na Mtume, ulikuwa unafanyaje qiyamul layli, nifanyie kazi, ndio kuto kupotea.
na nikishajua nifanyie kazi. Sawa sawa. Naibu, nafikiri tunaelekea mwisho wa kipindi chetu, lakini tuwatoe shaka watu ambao walikuwa na maswali mengi na wengine huenda walivuka mipaka katika fikra zao, kwamba mada ilikuwa ina malengo mazuri, lakini tuna imani kwamba kuna kuteleza, lakini pia kuna uelewa. Kila mtu amechukua uelewa wake. Sasa tunaomba uwaeleze watazamaji wetu juu ya hilo kwamba jamani, hebu tuweni kitu kimoja, lilozungumzwa hapa ni hili na hili na hili, ili iwe ni mwisho wa kipindi chetu.
Mimi kitu ambacho ninasema kwanza, ingekuwa ni bora sana kwa ustadhi wetu Ustadhi Shaabani katika kuizungumzia taasisi ya Ma'wal, kwa sababu katika hutuba yake alisema alikaa na Sheikh Muhammad Hariri, alikaa kama dakika 5, lakini alijifunza mengi.
Sawa sawa.
Sasa ilitakiwa aya ambayo aliyazungumza pale ilikuwa kwanza apate mengi kupitia Sheikh Muhammad Hariri.
Kwa sababu kuna mambo ambayo alikuwa anajiuliza, lakini kabla ya kujiuliza ilitokuwa yale mambo awapitie viongozi kwanza, kuisoma Maawa ilivyo kabla hujaizungumzia. Hili jambo lingekuwa zuri sana, lakini pamoja na yote sisi tumchukulie Ustadh Shaaban kwamba ni mtu ambaye alikuwa na husnu dhani, alikuwa na dhana nzuri, lakini mara nyingi huwa mada inapoletwa inaweza kuletwa kila mtu akawa na mafuhumu yake, kila mtu akawa analipeleka jambo vile lilivyo. Kuna wengine wanasema alitumwa kusema vile, lakini sisi tuseme hizo ni dhana, hizo ni dhana, sisi tumepokea vile, lakini tufahamu kwamba Maawa ni Maawa ya Waislamu wote. Ndio maana Mtume nini Sheikh Shabani rahimahullahu yeye alisajili ikiwa ni chombo cha Waislamu, sio chombo cha mtu. Lakini pia hata Makorora kule kuna sehemu yetu ambayo pia haikuwekwa jina la mtu. Kwa hiyo ni kama Sheikh Shabani alikuwa anaona, anatoa picha kwa watu wake kwamba mimi niko katika kutizama Uislamu, siko katika kutizama jengine. Lakini pamoja na yote kuwafanyia wema watoto wa Sheikh Shabani ni jambo ambalo ni jambo sahihi, hatuwezi kusema haiwezekani, ila tu wema wa aina gani? Kwa hiyo ukitaka wema kwamba lazima afanyiwe wema fulani, hapo itakuwa unakosea, lakini kufanyiwa wema ni jambo sahihi. Wallahu a'lam.
Naam, nilikuwa naye naibu mudhiri wa Taasisi ya Mawa Islamia. Nikwambie kwamba sina la ziada, ni mimi Hassan Makanya, nyuma ya kamera iko Abubakar Asmani Tandiko, lakini mratibu wa kipindi chetu cha Kikaangoni ni katibu mkuu wa Khairiyya TV Muhammad Malumbo, na mimi Hassan Makanya ndiyo mtangazaji wako mwanzo mwisho katika kipindi chetu cha leo. Naomba nikuombe kwamba ikiwa unahitaji kudhamini kipindi chetu basi piga simu namba 0622166959. Nilikuwa naye naibu mudhiri katika kipindi cha Kikaangoni. Wiki ijayo ama siku nyingine tunaye nani? Usikae mbali zetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kikaangoni na Khairiyya TV.
Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.